Naam, hii ni Wasafi Media na hapa ni mahakama ya hakimu mkazi Moshi ambapo kesi namba 2 ya uhujumu uchumi ya mwaka 2022 inayomkabili aliyewahi kuwa mkuu wa wilaya Hai Lengai Ole Sabaya imefikishwa hivi tena hivi leo katika mahakama hii na kusikilizwa mbele ya hakimu mfawidhi Salome Mshasha. Kesi hii imefikishwa hivi leo ikiwa na taswira mpya baada ya wale washtakiwa wengine wanne waliokuwa wakikabiliwa na mashtaka haya kuondolewa kwa maana ya kuingia makubaliano ya pre-bargaining na DPP na kuachiliwa wiki iliyopita. Sasa Sabaya amefikishwa leo akiwa mwenyewe katika shtaka hili ambapo upande wa mashtaka wameweza kusoma mashtaka yake ambapo ni yale yale ya kosa la uhujumu uchumi, ambapo katika hati ya mashtaka bado inaonekana kwamba Sabaya yupo pamoja na washtaki wengine ambao tayari wamekwisha achiwa. Lakini pia kitu kingine ambacho kimeibuka ni kwamba bado upelelezi wa shauri hili haujakamilika. Hata hivyo, kumeibuka na hoja mbalimbali katika mahakama hii mbele ya hakimu mfawidhi wa mahakama hii Salome Mshasha, ambapo upande wa utetezi wameiomba mahakama upande wa mashtaka utoe maelezo ya kina juu ya namna na utaratibu uliotumika kuachilia washtakiwa wengine wa nne. Lakini hoja nyingine iliyoibuliwa ni kutobadilika kwa hati ya mashtaka, ambapo bado inaonekana hati hiyo ya mashtaka kuwa na majina hayo matano kwa maana ya Lengai Ole Sabaya na wenzake wanne, licha ya kwamba wamekwisha achiliwa. Na baada ya kusema hayo, lakini pia upande wa utetezi wameendelea kulalamika kwamba DPP anaiendesha mahakama kwa maana ya kwamba anaamua yeye anavyotaka, kwamba ana uwezo wa kumleta mtu kutoka magereza akamleta mahakamani, lakini pia ana uwezo wa kutoa ruhusa ya muda mfupi alafu akaiondoa kulingana na kwamba mahakama hii sasa imekuwa ikirudisha mara kwa mara shauri hili kutokana na kwamba haina mamlaka kusikiliza kesi hii. Lakini upande wa utetezi wao wanalalamika ilikuwaje mpaka mahakama ikapata kibali cha muda mfupi ya kuachilia wale watuhumiwa wanne alafu akabakizwa Lengai Ole Sabaya. Na hii baada ya malalamiko hayo, upande wa mashtaka wamejibu hoja hiyo wakisema kwamba si kweli kwamba DPP anaendesha mahakama, na upande pia wa hakimu mfawidhi amesema kwamba si kweli kwamba DPP anaiendesha mahakama kama anavyotaka, bali mahakama inaendeshwa na majaji pamoja na mahakimu. Baada ya kuibuka kwa hoja hiyo, hakimu amesema kwamba ni vyema sasa upande wa mashtaka siku ya tarehe 26 wakaja na kauli ya moja kwa moja kwamba upelelezi umefikia wapi. Hii ni baada ya upande wa mashtaka kusema kwamba upelelezi wa kesi hiyo bado haujakamilika. Baada ya kutokea kwa mabishano hayo, hakimu Salome Mshasha ameitaka upande wa jamhuri kuharakisha upelelezi ili haki iweze kutendeka na mshtakiwa aweze kupata haki yake kwa maana ya kujua mwenendo mzima wa shauri lake. Kesi hii imeahirishwa mpaka siku ya tarehe 26 mwezi wa 9 mwaka huu ambapo litafika mahakamani hapa kwa ajili ya kutajwa tena.